Swala la mwanamke kutoka chunusi nyingi mara nyingi huwa linahusiana na kutengeneza homoni nyingi za kiume zaidi ya homoni za kike. Hili swala la kutoka chunusi ambalo wewe unaweza ukawa unalichukulia poa, unatumia tu vipodozi, unatumia tubes, unahangaika na cosmetics, unaweza ukawa haudili na chanzo cha tatizo. Mwanamke kama unatoka chunusi nyingi, unatoka ndevu na una uzito mkubwa zaidi ya kilo 75, na pengine hata unakaa sometimes unahisi kama kuna vitu vinacheza chini ya kitovu, wewe ni mtu ambaye una ugonjwa wa PCOS. Pengine inaweza ikawa imechelewa kutambulika, lakini mara nyingi wagonjwa wa PCOS wanakuwa na hizo dalili pamoja na dalili nyingine nyingi. PCOS ni ugonjwa wa hormone, tunaweza tukasema hormone imbalance kwa lugha rahisi, lakini kunakuwa na homoni nyingi ambazo hazijakaa vizuri. Kitaalamu au kwa urefu inaitwa polycystic ovarian syndrome. Mwanamke anakuwa na changamoto kama homoni za maziwa zinakuwa juu, anatengeneza homoni za kiume, lakini huyu mwanamke anakuwa na viwango vya juu vya sukari kwenye damu. Sasa viwango vya juu vya sukari kwenye damu huwa vinasababisha mwanamke aanze kutengeneza homoni nyingi za kiume. Viwango vya juu vya homoni ya maziwa huwa vinasababisha mwanamke asiwe anatengeneza kabisa homoni za kike. Luteinizing hormone, follicle stimulating hormone, estrogen na progesterone zinakuwa ziko kwenye viwango vya chini au hazipo kabisa. Kwa hiyo huyu mwanamke anaweza akajikuta periodi zake hazieleweki, hawezi kuzaa. Huyu mwanamke anaweza akajikuta maziwa yake yanavuja na pamoja na zile dalili za kutoka ndevu na nyinginezo. Sasa ukiwa kwenye hali kama hii, huu ni ugonjwa wa kurithi. Wanawake wengi wakiwa kwenye hii changamoto huwa anaweza akazaa kwenye kipindi cha chini ya miaka 30. Kuna watu wengine waga wanaingia kwenye denial kwamba mbona mimi nimeshawahi zaa huko nyuma, lakini saizi siwezi kuzaa. Kwa nini? Ni kwa sababu hii changamoto ukishaanza kufikisha kipindi cha miaka 30 huwa ndio inazidi kuchachamaa. Kwa hiyo unatakiwa kupata matibabu mapema, usiendelee kukaa kuanza kuyaona kama hayo ni mambo ya kawaida.